Na uhai. Shukrani ya pili nitaipeleka kwa Baba Askofu, mchungaji wa mahali hapa, pamoja na uongozi mzima wa kanisa, kunipa nafasi nyingine tena tushiriki na nyinyi watakatifu wa Mungu neno la Mungu siku ya leo. Chukua daftari lako na kalamu na Biblia. Nitaomba unisikilize zaidi ili uelewe zaidi. Somo letu la leo litahusu vita. Vita ni mashindano au kutokuelewana baina ya watu, nchi, taifa moja ama lingine, na watu hao wakapigana kutokana na sababu mbalimbali. Hakuna vita ambayo inapigana na haileti madhara, iwe katika ulimwengu wa mwili ama katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita yoyote inayoinuka katika ulimwengu wa mwili ama katika ulimwengu wa roho lazima ilete madhara. Vita vyote vinavyoleta madhara vinaleta madhara ya kuharibu mali, watu wanauawa, watu wanapata majeraha, nyumba, majengo, miundo mbinu mbalimbali inaharibika. Kwa hiyo vita inaleta uharibifu, vita inaleta machafuko, vita inaleta kifo, vita inaleta kutokupiga hatua, vita inaleta kurudi nyuma. Vita ipo kwa wanadamu kama nilivyosema. Vita inaweza kuibuka kati ya nchi na nchi, vita inaweza kuibuka kati ya mataifa, vita inaweza kuibuka baina ya mtu na mtu, vita inaweza kuinuka ndani ya vikundi mbalimbali, vita inaweza kuinuka katika huduma mbalimbali tunazofanya. Yote hiyo ni vita, lakini kumbuka nimekuambia kwamba vita haiachi mtu salama, vita haiachi nchi salama, vita haiachi huduma salama, lazima ilete madhara. Lakini yote hii inatokana na tamaa. Vyanzo vya vita ni tamaa mbalimbali baina ya wanadamu, wivu, chuki, malipizi. Vyote hivi ni vyanzo vya vita. Watu wanakuwa na tamaa ya mali, watu wanakuwa na tamaa ya madaraka, watu wanakuwa na tamaa ya huduma, watu wanakuwa na tamaa ya kumiliki nchi, watu wanakuwa na tamaa tofauti tofauti, watu wanakuwa na chuki, watu wanakuwa na wivu. Vitu hivyo vyote vinapelekea vita. Ndugu zangu, vita haitokei hewani. Ipo vita ambayo unaweza kujua kwa kuiona kwa macho. Kwa mfano, utasikia nchi mbalimbali zinapigana, labda Israeli na Irani zinapigana. Kwa sasa tunasikia kikundi cha M23 Kongo kinapigana katika eneo lile la Goma. Vyote hivyo ni vita na madhara yanayoachwa mahali pale tunayaona. Mungu atusaidie sana. Lakini ipo vita ambayo nilisema inapigwana katika ulimwengu wa roho, ambayo huwezi kuiona kwa macho. Haionekani kwa macho ya nyama, haionekani kwa macho yetu ya nyama, lakini inaendelea. Hii tunaiita vita ya sirini. Vita inaweza kutoka ndani ama nje. Nini ninavyosema maana inaweza kutoka ndani? Baina ya kikundi kunaweza kukawa na vita vinaendelea. Ndani ya ndoa, mke na mume, kunaweza kukawa na vita vinaendelea. Lakini kwa macho ya nyama watu hatuwezi kuona. Mtaingia na mnatembea vizuri tu, lakini ndani kuna fukuto linaendelea, vita ya sirini. Makanisa na makanisa hayaelewani, huduma ndani ya kanisa haziendelei kwa sababu kuna vita ya sirini inaendelea. Viongozi kwa viongozi wanaumana, hiyo ni vita ya sirini. Na ndugu zangu, napenda niwaambie, hili ndilo neno la Bwana, hakuna vita ambayo haiachi madhara. Mungu atusaidie sana. Vita yote mnayoiona, vita ya mwili na nyama, vita ya rohoni, inaletelezwa na muovu Ibilisi Shetani. Vita ya tamaa, mtu anaweza akafanya vita na wewe kwa Kitu ulicho nacho, kwa sababu tu anatamani madaraka ulionayo, kwa sababu tu anatamani nafasi ulionayo ofisini, kwa sababu tu anatamani huduma unayoifanya katika kikundi ulichopo. Unaimba vizuri, unaomba vizuri, unaongoza vizuri kanisa, ni tamaa tu inamuinuka, anafanya vita na wewe. Hiyo ni vita inayotoka kwa mwovu shetani. Mungu atusaidie sana, kwa sababu wewe una kitu kizuri yeye hana, anainua vita. Na ndugu zangu niwaambie, ni roho ya shetani inayoinuka ndani yake ndio inaleteleza yote haya. Mungu atusaidie kugundua kwamba hivyo ni vita. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu ametamani kitu ulicho nacho na hawezi kupata, anataka vita, anaanzisha vita ambayo wewe huioni kwa macho. Ni vita ya kisirisiri. Unashangaa upige hatua, unashangaa mambo hayaendi mbele, unashangaa ni ugomvi, machafuko kila kukicha. Kumbe ni vita ya sirini ambayo bado haijaonekana machoni, wewe hujaigundua. Mungu atusaidie sana. Njaa pia inaleta vita. Kama nilivyosema mwanzo, nchi na nchi zinapigana, mataifa yanapigana, hata ndani ya familia kunaweza kukawa na njaa na kukawa na vita baina ya mke na mme, mama na watoto. Ni hasira, ugomvi tu. Hiyo yote ni vita. Imeletelezwa na nini? Na njaa. Na njaa imetelezwa na nini? Na ukosefu wa kupata fedha. Na hiyo imeletelezwa na nini? Ni ibilisi, shetani amesimama, anafunga milango ya mafanikio, anafunga milango ya wewe kupata, anafunga kipato. Inaleteleza vita mpaka ndani ya familia. Mungu atusaidie sana. Chuki. Watu wanaweza wakafanya vita na wewe kwa sababu ya kukuchukia tu. Kwa nini unafanikiwa? Kwa nini ni yeye tu anaweza? Chuki hutoka kwa shetani. Mungu atuhurumie sana. Hivyo vyote ni vita. Na ndugu zangu niwaambie, vita ya namna hii ya sirini ambayo huioni kwa macho ina madhara makubwa sana. Inakula taratibu, inakula taratibu, na mwisho wa vita ni uharibifu na mauaji. Malipizi. Mtu anaweza akafanya vita na wewe kwa kulipiza kisasi. Ulimtendea jambo akashindwa kukusamehe, vita ikainuka. Kama nilivyosema, vita ya wivu, vita ya sirini. Kwa nini Mungu anampa yeye kila wakati? Kwa nini yeye tu anapata kibali? Kwa nini yeye tu anapendwa ofisini? Kwa nini kazi zote anatumwa yeye? Kwa nini yeye tu anaonekana? Wivu, hiyo ni vita, nayo inatoka kwa shetani. Mungu akiruhusu kibali tu kwako kidogo, watu wanakuchukia, wanakuonea wivu. Wapendwa wenzangu, Biblia inasema katika Mathayo 10 mstari wa 36. Fungua Biblia yako sasa. Nadhani umeshaelewa kidogo, ufahamu kumepata kuhusu vita na kwa nini inatokea. Mathayo sura ya 10 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 10 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Mtu hawezi kukunyanyulia vita kutoka eneo ambalo hakufahamu. Mtu anayenyanyua vita ndani yako au juu yako ni yule anayekufahamu. Adui wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako, ni yule unayekaa naye, ni yule unayeishi naye, ni yule unayetumika naye, ni yule unayefanya kazi naye maofisini, ni yule unayefanya biashara naye, ni yule anayejua kuingia kwako na kutoka kwako, ni yule anayejua leo ukiamka asubuhi utaelekea wapi, ni yule anayejua wapi unapata kipato chako, ni yule anayejua wapi utapata chakula chako, ni yule anayejua ratiba yako. Huyo ndiye adui wako wa kwanza anayenyanyua vita. Mungu atusaidie sana. Mika sura ya 7. Mika sura ya 7. Fungua Biblia yako tumwangalie nabii huyu mdogo Mika.
Mika sura ya 7 mstari wa 6 nitasoma. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyae. Adui za mtu, hapo ndipo nataka usome. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Tazama vita ya sirini, vita ya ndani. Tuangalie watu mbalimbali katika Biblia waliopigana vita hii kwa siri kabisa na wakaleta madhara makubwa. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa mwenzangu, ninaomba tushiriki neno la leo ambalo analifundisha Roho Mtakatifu mwenyewe kuhusu vita. Tambua hatua zako, nani unaishi naye, nini unafanya, upate wapi nguvu ya kukulinda ili uepukane na vita hii. Mungu atusaidie. Vita ya ndani. Vita hii hutokea kati ya ndugu na ndugu, taifa na taifa, viongozi na viongozi, mke na mume, watoto kwa watoto. Vita ya ndani. Vita ya ndani ni mbaya zaidi, maana mapigano yake ni ya kimya kimya. Kama nilivyosema, utaona mke na mume wameshikana mkono, wanataka kuwaonyesha nyie katika macho ya nyama kwamba tunapendana, tunaenda pamoja, lakini ni maadui wakubwa wakirudi ndani. Vita ni kubwa katikati yao. Pole, kwa sababu unamfurahisha mwanadamu, lakini Mungu aonaye sirini anakuhurumia, hamuijui. Mungu atusaidie sana. Ndugu na ndugu hawaelewani, ni vita ya ndani. Wanasalimiana, watakutana kwenye vikao, wataongea vikao vya familia, watakutana kwenye mambo ya muhimu ya familia, wataongea, watachekeana kwa uso wa mwanadamu, lakini ndani yao inafukuta vita ya hatari. Mungu atusaidie sana na tutoke mahali hapo. Vita ya ndani ni mbaya, ni vita ya kimya kimya. Ni bora usikie risasi utaweza kukimbia, ni bora usikie bomu utaweza kukimbia, lakini nakwambia ndugu yangu, vita ya ndani inamaliza, inaua kimya kimya. Mtu anakuona unapungua, kumbe kuna vita inayoendelea ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaona mambo yako hayaendi, kumbe kuna vita ofisini kwako inaendelea kimya kimya, huna wa kumwambia. Angalia, tazama, mwanadamu ni mwanadamu tu kama wewe, na yeye anarudi magotini kumuuliza Mungu kwa ajili yako. Mwambie Mungu vita unayopitia, naye atafanya njia kukutoa mahali ulipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Vita ya ndani kama nilivyosema ni asiri, ni mbaya, inaleta mauti. Mtu anakuchekea umekaa naye hapo. Angalia shetani alivyo mbaya. Mnaweza hata nyie wana sifa mmekaa hapo, Elisa pamoja na Kanyaga Twende, lakini mna vita ya ndani. Sisi kwa macho ya nyama tunaona mnapiga mstari hapa na mnaimba na watu wanapokea, lakini vita ya ndani inaendelea kimya kimya. Mungu atutoe huko. Mungu atusaidie sana. Vita ya ndani inaua, vita ya ndani inaua huduma, vita ya ndani inaua. Mungu atusaidie. Toka huko, na inawezekana. Kupona kunawezekana, kuinuliwa kunawezekana, kusamehe kunawezekana. Toka katika eneo hilo, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya ndani, mtu anaweza kukuangamiza huku anakuchekea. Hiyo ni vita ya ndani, na ipo sana, inaendelea baina ya watu, inaendelea makanisani, inaendelea kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe nyingi. Mpendwa, mpendwa, Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Lakini ukishageuka ukanipa kisogo, mimi nina vita ya kukuangamiza tu. Tena si kukuangamiza wewe na huduma unayotumika. Mungu atusaidie sana. Kama nilivyosema, wivu, chuki, malipizi, vyote hivyo vinaleteleza vita.
Mtu anakuletea vita kwa sababu ya matendo yako mema kwa watu. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye ana uwezo tu? Kwa nini yeye tu kusaidia? Kwa nini yeye tu kupiga hatua? Kwa nini yeye tu kusaidia makanisa? Kwa nini yeye tu kusaidia maofisini? Kwa nini yeye tu? Wivu, chuki, anaanzisha vita ya ndani. Tumwangalie mtoto mmoja wa mfalme Daudi aliyekuwa anaitwa Absalom. Daudi alikuwa na wake 8 ama zaidi na alizaa watoto wengi sana. Tuwe na tabia ya kusoma Biblia. Kwanza ukisoma Biblia sio tu kulipata neno la Mungu, unapata nguvu ya tofauti ya Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Absalomu alikuwa ni mtoto wa Daudi. Alizaliwa yeye pamoja na dada yake mmoja anaitwa Tamari. Mama yao alikuwa ni mmoja. Lakini Daudi alipokuwa na watoto wengi mbalimbali, akazaa kijana mwingine ambaye alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni. Sasa roho ya shetani ikamuingia kijana huyo wa Daudi ambaye alikuwa anaitwa Amnoni, akatembea na dada yake. Dada ambao wanashare baba mmoja mama tofauti. Kwa hiyo Tamari pamoja na Absalom pamoja na Amnoni wote walikuwa ni watoto wa mfalme Daudi, lakini Tamari, Absalomu mama yao alikuwa mmoja, Amnoni mama yao alikuwa mwingine. Amnoni roho ya shetani ikamuingia, akatembea kwa nguvu na dada yake Tamari. Angalia vita ya ndani iliyoinuka kwa huyu Absalomu. Pamoja na kwamba Amnoni alikuwa ni kaka yake, lakini Absalomu alitembea na ile siri ndani yake, akiwa na vita na kaka yake aliyetembea na dada yake kwa muda wa miaka 2. Akatoka maeneo yale ambayo alikuwa anakaa na ndugu zake, akaenda maeneo ya mbali, akawa anafanya kazi ya kukata kondoo manyoya. Amepotea kabisa, akawapoteza kabisa, wala hawajui kinachoendelea na wala hawafikirii kama atarudi tena. Na yule Amnoni akapata amani kabisa, akasema kwanza Absalomu mwenyewe ameshaondoka. Kwa hiyo hakuwahi kuwaza kwamba vita ndani ya Absalomu juu yake inaendelea. Uchungu mkubwa. Kwa nini ametembea na dada yangu? Kwa nini ametembea na ndugu yake? Absalomu akaenda nchi za mbali, akawa anafanya kazi ya kukata kondoo manyoya, lakini siri yake moyoni ana vita na kaka yake Amnoni kwa sababu ametembea na dada yake Tamari. Miaka 2 akamaliza kule. Baadaye akarudi kwa baba yake mfalme Daudi, anamwambia baba, karibu, ninataka kukualika kwenye chakula, ninafanya karamu, maana nimekaa nchi za mbali muda mrefu kwa miaka 2. Sasa ninahitaji kukuona wewe na ndugu zangu wote, ninawaalika kwenye karamu nyumbani. Baada ya kurudi kuongea na baba yake Daudi maneno hayo, Daudi akasema, mwanangu, mimi siwezi, lakini ndugu zako waalike wachukue. Absalomu lake moyoni, vita inaendelea, inafukuta. Amnoni hana taarifa. Ndugu zangu, niomba niwaambie, vita yoyote inayotokea, adui akiwa ameishikilia na shetani amemkalia huyo mtu sawa sawa, anakualika sehemu nzuri, wala huwezi kutarajia kama anaenda kukufanyia kitu kibaya. Absalomu alialika ndugu zake kwenye karamu, akaandaa chakula kizuri, kumbe anaenda kufanya mauaji ya Amnoni kaka yake. Mtu anaweza akatembea na vita juu yako miaka, anakuja kufanya malipizi baada ya muda, wewe umeshajisahau wala hufikiri, na ukikutana naye anakuchekea tu. Unajua tuko pamoja, tuko safari moja ya kwenda mbinguni, huyu ni mpendwa mwenzangu. Unajua tuko ofisi moja, mnapewa trip za safari, mnasafiri pamoja, mtakaa sehemu. Vita ya siri ni vita ya ndani, kwa macho ya nyama huioni. Mungu atusaidie sana. Kama nilivyosema, vita ya madaraka. Mifano ya Biblia, Sauli pamoja na Daudi. Daudi aliteseka sana. Ukisoma Samueli wa kwanza kuanzia sura ya 18 kuendelea mpaka 30 hapo, Daudi alipata shida kwa sababu ya Sauli. Anapigana naye vita. Mara nyingine anamuita, nipigie kinanda, nipigie kinanda, nicheze, nifurahi. Daudi anapiga. Baada ya muda tu mkuki uko wapi, ameshachomoa, anataka kumuua. Daudi anaepa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameshamfunika tangu zamani. Ndugu yangu, vita ipo. Kaa macho.
Mshike Mungu, mwangalie Mungu. Tembea na nguvu za Mungu, tembea na roho wa Mungu. Omba kila wakati, majeshi, majeshi. Mimi huwa nawafundisha watoto wangu, nawaambia hamko salama. Hakuna aliye salama, mimi siko salama, baba yenu hayuko salama, na nyie wenyewe hamko salama. Wakati wote ni wakati wa vita, wakati wote ni kukaa macho, kwa sababu na ibilisi naye hajalala. Mungu atusaidie sana. Usijisahau, usibweteke. Kwani ukitembea usema damu ya Yesu inilinde, damu ya Yesu inilinde, damu ya Yesu iniongoze, damu ya Yesu iniongoze. Shusha mahaimu, shusha majeshi ya malaika. Mungu nilinde, Mungu nilinde. Ninaelekea Kariakoo kuchukua mzigo, funika, funika, funika. Moto, moto, moto unizunguke, moto wa damu ya Yesu. Inakupunguzia nini? Sana unaongeza ulinzi, unaepusha ajali. Roho zinazotumwa, kuna mashetani wako macho barabarani muda wote kufanya uharibifu, kufanya vita. Jana namuonyesha mume wangu ajali imetokea Moshi, sijui wangapi wameiona. Basi la Esther limegonga RAV4, huwezi kuielewa. Huwezi kuielewa. Tuliona tu kitako cha nyuma. Shuhuda mmoja anasema, mimi baada ya kuona ile ajali imetokea, kwa sababu kilikuwa kimebaki ni kibuti kule nyuma, nikaenda kufungua buti. Alidhani anaweza kukutana na mabegi na mapesa, akakutana na kichwa cha mtu kimekatika kwenye ile ajali. Wewe ni nani unatembea kwa ujasiri namna hiyo bila nguvu za Mungu? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ndugu yangu, maisha yetu ni vita, wakati wote ni vita. Wapo watu ambao wanafanya vita hata na watoto wao. Watu wanafanya vita madarakani, watu wanafanya vita kanisani. Wakati nasoma neno hili nikasema Mungu atuhurumie sana. Hata makanisa yetu ya leo yana vita. Nikamwambia Mungu, lakini sishangae. Musa mwenyewe wakati anaongoza wana wa Israeli, vita ilitokea juu yake. Si tu ya wana wa Israeli kumnung'unikia, lakini kuna watu fulani wakiongozwa na Kora waliinua vita juu ya Musa. Kwa nini Musa tu yeye atuongoze? Kwa nini Haruni tu yeye awe kuhani wetu? Na sisi tunahitaji, na sisi tunahitaji. Akaungana na watu wengine 250 wakaingia kwenye vita. Kasome Biblia yako, Hesabu sura ya 16. Andika Hesabu sura ya 16, kwa sababu wakati wanapigana naye, wanashindana naye, Mungu akaiamuru ardhi ifunuke. Tena akawaambia Musa, waambie wana wa Israeli, jitengeni na hao watu, na hao 250 na Kora na wenzake kina Dathani na Abiramu wakae huku. Waacheni hata kwenye mahema yao. Nyie kaeni huku, Musa na Haruni na wana wa Israeli. Alafu tuone nani anapigana hii vita. Mungu akakiambia ardhi, ardhi ina kinywa, akaiambia ardhi funuka. Ardhi ikafanya wakazama wote 250 na kina Kora. Hiyo ni vita ambayo Mungu mwenyewe alipigana. Upate neema hiyo kama ya Musa, Mungu apigane vita hiyo. Usipopata neema hiyo, pole mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu lazima tutembee na Mungu ili tupate ulinzi wa hali ya juu. Wapo watu wanaopata neema kama Musa. Nguvu za Mungu ziko kwake wakati wote, wamechaguliwa, wameteuliwa. Kina baba zetu Ibrahimu, kina Yoshua, Mungu anatembea nao tu wakati wote. Tuangalie vita nyingine ya ndani iliyotokea kwenye Biblia. Fungua Nehemia sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nehemia, aliyepata asome. Nehemia sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Nehemia sura ya 4.
Biblia inasema Nehemia sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Lakini ikawa Sanbalat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakafanya shauri wote pamoja, Kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
Kufanya machafuko humo. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya ndani. Vita ya ndani ya kanisa. Nehemia alitumwa na Mungu kwenda Yerusalemu kujenga tena. Tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunaipinga kwa jina la Yesu. Atafaulu? Atawezaje kufaulu? Hao ni kina Sanbalati na Tobia, wakatae kwa jina la Yesu. Kataa kwa moto wa damu ya Yesu. Pigana vita hiyo na Mungu. Nehemia akasimama na Mungu, tena akaweka ulinzi, akaweka na walinzi wa kulinda ukuta kwa zamu. Wanalinda huku na maisha yanaendelea, wanalinda huku na ujenzi unaendelea, wanalinda huku na mambo ya Mungu yanaendelea. Weka ulinzi kwenye maisha yako. Bila Mungu huna ulinzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Weka ulinzi kwenye biashara yako, maana wapo watu wanaotaka ibomoke kama ukuta wa Yerusalemu, kina Sanbalati na Tobia walivyotaka. Tunakaa makanisani lakini tunao Sanbalati na Tobia. Unaweza ukawa umekaa naye hapo next tu, yuko hapo pembeni yako, huyo ni Sanbalati na Tobia. Anataka uanguke, anataka huduma yako isisonge mbele. Wapo kina Sanbalati na Tobia, wanataka maisha yako yarudi nyuma, wanataka kanisa la Mungu lisisonge mbele, wanataka maaskofu wetu waanguke, wasipige hatua. Wanaanzisha vita vya ndani kwa ndani, wanagombanisha watumishi wa Mungu, wanasimama kinyume na huduma za Mungu, wanataka makanisa yetu yasipanuke. Wapo watu waliopiga vita hapa pasitanuliwe. Hao ni kina Sanbalati na Tobia. Na waambie ukuta wa Yerusalemu umesimama na bado utasonga na huku. Huu ndio ukuta wa Yerusalemu ambao Mungu mwenyewe anasimama nao. Ninakupa pole. Kwa nini? Kwa sababu nadhani watu wanadhani Mungu ni kitu kidogo sana. Mungu ni mkubwa na ni mpana. Mambo yake anayofanya ni makubwa. Alisema akili zake hazichunguziki na njia zake ziko juu kuliko njia zetu wanadamu. Kwa hiyo anavyofanya hivi, wewe utabaki kushangaa tu. Watu wengine wanakuhesabu kama Sanbalati na Tobia. Pole Sanbalati na Tobia. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Ukuta wa Yerusalemu unajengwa, wala huwezi kubomoa, kwa sababu ni kazi ya Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndio anaenda kujitwalia utukufu. Tazama, wakati ninaomba wiki iliyopita nikasema, Mungu, ninahitaji kuona kanisa linajaa. Hata siku nitakaposimama utanena wewe mwenyewe, nijazie kanisa. Leo ninamshangaa Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Watu ambao sikutegemea kufika kanisani wamefika. Na ngoja nikwambie, ukiwa naongea na Roho Mtakatifu anakufunulia jambo. Kuna kapo moja ilikuwa inatoka mke na mume. Nimekaa pale nikasema sijamuona Imelda. Roho Mtakatifu ananiambia nyanyua macho. Nikamwona anakuja na mume wake. Sijakaa sawa, nikasema sijamuona Pendo pamoja na mama Atu, labda wamekosa nauli. Napiga jicho namuona Pendo anatokeza, nikalia kwa machozi, nasema na kushangaa Mungu, maana unanijibu live. Niliomba umati wa watu huu, nanyi mmetokea. Ni Mungu amewaleta mahali hapa. Mungu akubariki sana. Hujapoteza. Mkesha wa juzi nikawaambia waliohudhuria, hujapoteza kuja mkesha. Na wewe leo nakwambia hujapoteza. Kwa nini? Kwa sababu utatembea na maombi ya Mungu na nguvu za Mungu. Ukisema ninakukataa, Sanbalati toka. Tobia huwezi kuzuia biashara yangu. Sanbalati huwezi kuzuia watoto wangu. Ninapigana na wewe ibilisi uliyesimama ndani ya watu wangu, ndani ya watu wa Mungu. Unayezuia huduma ya Mungu isisonge mbele, unayezuia huduma ya Mungu isipige hatua. Wewe ni Sanbalati tu na Tobia tu, utabaki kuongea tu, lakini kazi ya Mungu itasonga mbele na ukuta wa Yerusalemu utainuka. Huwezi kupinga kazi ya Mungu. Pole. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Wala huwezi kumtafakari. Wewe kaa uangalie kwa macho. Pole kama hutaki kurudi magotini. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini vita ya ndani inaweza ikasababishwa na watu wa nje. Kama nilivyosema, vita ya wanandoa nyingine Inaweza isitoke ndani, lakini watu wa nje wakasababisha. Na vita nimemaliza na wewe, kama umebeba ni juu yako, mimi nasonga mbele na Yesu. Simama na ndoa yako kwa miguu miwili, wala si mmoja, miwili. Nimo ndani, sitoki na vita siruhusu. Huyo shetani apite kushoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi napenda kuongelea ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ngoja niwaambie, chanzo cha kanisa lolote kukua ni ndoa, familia. Kama mke na mume hawatakaa vizuri, watoto hawatakaa vizuri, familia haitakuwa. Hutaona watoto wakija makanisani. Kwa nini? Kwa sababu vita imeinuka kati ya baba na mama. Kila mtoto ana uelekeo wake, hata wao wanakuwa na uelekeo wao. Mtu na mtu anakuwa na, kila mtu na mwelekeo wake. Mbaya zaidi, kila mtu awe na kazi. Utamwambia nini? Kwa sababu kilo ya sukari unanunua na mimi naweza kununua kilo ya sukari, kwa hiyo sikuombi. Mnaanza kuleta ubabe ndani ya ndoa. Hiyo ni vita. Kaa macho. Kataa. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kuharibu watoto, mwisho unaharibu kanisa. Eliasafi anasubiri waumini, anaona kila siku wanapungua, kumbe ni vita inaendelea kwenye familia. Mimi siku moja nikamwambia mume wangu, siku nitafunga niombee ndoa tu, ndoa tu, ndoa tu za boko, ndoa tu, ndoa tu. Kila mtu ashike mume wake na mke wake, waingie humu, mke na mume, mke na mume, mke na mume. Wasali. Utaniambia kama watoto hawatafuata, wanakuja wote na kanisa linakuwa. Tukemee. Hiyo ni vita mbaya. Mungu atusaidie sana. Wachungaji wa Ibrahim na Lutu waligombana, na Mungu akampa neema ya Ibrahim kujua kwamba hii ni vita kati ya wachungaji wetu. Anamwambia Lutu, wala tusigombane. Wewe shika njia hii na mimi nishike njia hii. Kwa watu wa nje wanaweza wakasababisha vita. Kama nilivyosema kwenye ndoa, hata kwa Ibrahimu na Lutu wachungaji wao waliwasababishia vita. Walikuwa wakigombana kwa ajili ya visima vya kulisha wanyama wao, kwa sababu watu wa kipindi kile walikuwa na makundi makubwa ya mifugo. Kwa hiyo wachungaji wakawa wanakosa mpaka visima vya kulisha, wanagombania maji kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo Ibrahimu mtu wa Mungu akamwambia Lutu, wala tusigombane. Kamata huku, elekea nchi hiyo, tena chagua, mimi nitaelekea njia nyingine. Mungu atusaidie sana. Kama nilivyosema, vita ya uongozi au makazini ama makanisani inasababishwa na wivu. Tuishinde vita hiyo. Angalia mwanamke mwingine kwenye Biblia ambaye alifanya vita ya ndani ndani ya kimya kimya. Mwanamke huyu ni Herodia. Mtu anaweza akapigana vita na wewe. Kwa nini? Kwa sababu tu unasema ukweli. Kwa sababu tu unasema ukweli wa mambo. Kwa sababu tu uko muwazi. Anapigana na vita wewe na wewe. Huyo naye ni kiherehere. Anataka yeye tu atambulike, yeye tu ni kiherehere. Kisa unasema ukweli. Nakwambia Mungu huwa anasimama na wenye haki. Angalia mwanamke huyu Herodia. Kitabu cha Mathayo utaenda kusoma sura ya 14. Ni mwanamke ambaye alifanya dhambi kweli, lakini hakutaka kukubaliana na hiyo dhambi. Na akatembea na vita ya siri siri ya ndani mpaka akaja kufanya mauaji na uharibifu. Herodia alikuwa ni mwanamke ambaye alitembea na Herode. Yohana Mbatizaji, mtu wa Mungu, akamkanya Herode, unafanya nini? Kwa nini unatembea na huyu mwanamke Herodia, mke wa kaka yangu Filipo? Acha, sio vizuri, ni dhambi. Usifanye hivyo. Kwa ukweli aliyosema Yohana Mbatizaji, Herode akamtupa ndani ya gereza miaka 2. Kaa humo kwanza. Na kaa unatupigia pigia kelele watu tunashindwa kufanya starehe zetu. Starehe. Mungu atusaidie sana. Lakini mwanamke huyo bado alikuwa na vita ya ndani. Pamoja na kwamba Yohana Mbatizaji amewekwa gerezani, vita ikawa inafukuta moyoni mwa Herodia mwanamke huyu. Angalia wanawake ambao wanaweza kutembea na vitu. Ananizuia, ananipigia kelele, natembea na mfalme, kila kitu napata. Ukute na yeye ndio aliyetoa ushauri, mweke ndani. Kwa nini anatuchelewesha? Vita ya kuweka, mtu anaweka kinyongo, hicho ni vita. Miaka 2 Yohana Mbatizaji akatupwa gerezani.
Na baadaye akauawa. Na kifo cha Yohana Mbatizaji kilitokea wakati Herode anafanya karamu. Shetani anapita mule mule. Sehemu ambapo unaona ni starehe, adui ndipo anapokumaliza. Watu wanakumaliza kwenye chakula. Ipo vita ya vyakula. Kina Esau walipoteza uzalio wao wa kwanza kwa sababu ya chakula tu. Watu wanaopenda kula kula kila kitu, twende huku tukatoe lunch, nimealikwa kwenye harusi, kuna msiba leo, Kakwambia nani? Kuna mtesi wako hapo, kuna adui yako hapo anapitia chakula hicho hicho kukumaliza. Muwe makini. Kwani tumbo limeshawahi kushiba? Hata kama Paulo anasema tumbo ni kwa chakula na chakula kwa tumbo. Tangu umezaliwa, mume wangu ananiambiaga tangu umezaliwa unakula. Sasa hizo na miaka 46 bado unakula tu. Si uache kwanza upumzike, kwani ukipumzika litakudai? Hufi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, chakula kipo tu. Na tumbo halina kioo kwamba umekula kuku tutaziona. Kushiba ni kushiba tu. Nimeshiba tembele, nimeshiba. Umeshiba kuku makange, umeshiba wewe. Kushiba ni kushiba. Kwa hiyo acheni kutamani vyakula kila unachoona, kila unachoona. Hata watoto wangu wanaoenda mashuleni wanawaambia acha kula kula ovyo. Unaweza ukategewa na adui yako vita, hujui inatoka wapi. Akakumaliza kwenye chakula, anajua Eliasaph mpenda chapati. Nikununulie. Kwisha. Hakui tu hata kwa mwili, hata kwa akili. Mtoto anafeli tu, kumbe alikula chakula, alipewa ice cream na ndugu na rafiki yake shuleni. Wewe hujui, huna utambuzi. Waambie watoto wao wana tabia ya kurudi nyumbani kula nyumbani, au kula eneo moja ambalo wanaliamini, au hata hapo maeneo ya shule asili. Kwa sababu vita haitoki mbali. Tangu nilivyosema mwanzo Mathayo 10:36, adui wa kwanza ni yule wa nyumbani mwako. Kwa hiyo anayekujua ndio anayekumaliza. Tuendelee na habari ya Herodia. Mwanamke huyu baada ya Yohana Mbatizaji kutupwa gerezani kwa miaka miwili, Herode akafanya karamu, akaita watu na watumishi mbalimbali na marafiki zake. Kwenye karamu ile ile Herodia akasema mimi hapa hapa. Na shetani alivyomwerevu akamtumia mtoto wake Salome, cheza vizuri mbele ya nani? Ya mfalme. Binti anacheza, binti anacheza. Mfalme akazidiwa. Na watu wanasema hivi, nilikuwa nasoma sehemu moja, article moja nasema, wakati unataka kufanya maamuzi, na hama kidogo unisikilize kwa makini hapo, sikia usiandike. Wakati unataka kufanya maamuzi ya namna yoyote, ya hatima yako yoyote, usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana, kwa sababu unaweza ukafanya maamuzi mabaya na hatima yako na mwisho wako ukawa ni mbaya. Na kuna maamuzi mengine yanakupa miles, yanakupa matokeo ya muda mrefu. Ndio maana kuna mahali pengine nilishafundisha hata hapa, usikosee sijui kutafuta kazi, kosea, usikosee kuoa. Huyo mke ni wa maisha na ni maamuzi unaenda kuyafanya, ujue maamuzi yanatoka kwako. Kuangalia usikosee. Usifanye maamuzi wakati wa furaha sana, wala usifanye maamuzi wakati wa huzuni sana. Subiri hali yako, tempa yako ikae sawa, utaamua kitu kilicho sahihi. Angalia Herode alifanya maamuzi wakati ana furaha sana. Binti yule wa Herodia Salome anacheza mbele yake, akavutiwa tena, akaona na watu wengi. Wengine wanafanya maamuzi kwa kuangalia watu, kutaka sifa, ndio anafanya maamuzi, alafu anashindwa kutatua, au anafikia hatima iliyo mbaya. Herode anafanya maamuzi baada ya huyu binti ya Salome kucheza mbele yake, akaenda kumuuliza mama, mfalme ananiambia nitafute zawadi gani, nisemeje? Mwambie unataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Umeamua mbele za watu, mbele ya karamu. Wewe ni mfalme, unachomoka? Uchomoki. Akaagiza watu, kikaletwa kwenye sinia kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu ya mwanamke yule Herodia alitembea na vita ya sirini ya ndani miaka miwili. Hakuridhika Yohana Mbatizaji kuwekwa gerezani. Akasema na kichwa chake na kitaka, hana adabu, maana ananizuia mimi kufanya starehe zangu. Vita ya ndani ina matokeo mabaya sana, matokeo ya uuaji ambao aliufanya Herodia. Mungu Mungu atusaidie sana. Tumalizie somo letu kwa kusema tunaishindaje hii vita? Mpendwa mwenzangu, kumbuka kwamba shetani hana umiliki wa kitu chochote, lakini ni mshtaki wetu. Hutumia watu na vitu kusababisha vita hivi. Yeye ni roho chafu inayomuingia mtu, na ikisha kuingia au ikishaingia kwa mtu inatenda. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Anapanda roho za uharibifu ndani ya watu, anapanda roho za chuki ndani ya watu, anapanda roho za hasira ndani ya watu, anapanda roho za wivu ndani ya watu, anapanda roho za malipizi ndani ya watu. Na wewe unatenda kwa mashindano. Mwachie Mungu apigane mwenyewe vita yako. Somo hilo, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Yeremia alisema, Yeremia 1 mstari wa 19. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko upande wako. Mungu anakutenga na adui na hizo roho ambazo shetani anapandikiza ndani yako. Mungu, tabia ya Mungu ni kuwafedhehesha maadui. Lakini anawafedheheshaje sasa? Lazima na wewe usimame kwa miguu yako. Uwe ni mtu wa maombi. Uwe ni mtu wa kutaka kutembea na Roho wa Mungu wakati wote. Kama nilivyokwisha kusema hapa, wakati wote tembea ukiomba jeshi na nguvu za Mungu zikuzunguke. Haina gharama wala haikupunguzii kitu. Omba Roho Mtakatifu awe anakukumbusha na kukuongoza kila wakati. Ukumbuke kwamba mimi ni milki ya Mungu, nguvu za Mungu. Uwe ni mtu wa maombi, wa kusoma neno wakati wote. Kama nilivyosema, uwe ni mtu wa kusoma neno kwa sababu neno la Mungu linakupa kitu cha ziada. Neno la Mungu linakufundisha. Neno la Mungu linakupa ulinzi. Neno la Mungu linakupa maono. Neno la Mungu linakufunulia ndoto. Neno la Mungu linakupa nguvu ya tofauti. Neno la Mungu ni amani na furaha. Wakati wote jaribu kuswing na kukaa kwenye neno la Mungu. Soma Biblia, omba. Utaiona nguvu ya Mungu kwa namna ya tofauti kabisa. Na Roho Mtakatifu atakuwa akikuongoza. Lakini iwe tabia, sio usome leo kesho uache, kesho kutwa usome, siku ngapi uache. Umesikia tamthilia, unaacha, unakimbia, unaangalia tamthilia. Ukirudi ile connection, ule mahusiano Mungu ameconnect na wewe, anakata kapu, unaanza moja. Na shetani anakutumia pale pale. Ukishamaliza kuangalia tamthilia, anakuambia hivi, unajua hujapika. Ukishamaliza anakuambia hivi, unajua kuna zile nguo uliloweka hujafua. Ukishamaliza anakuambia hivi, unajua kuna mtoto anatakiwa arudi umpokee. Ulifungua kitabu cha Ezra sura ya kwanza kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano, Ezra sura ya kwanza mstari wa 5, umeishia mstari wa 5. Na nia yako ni kusoma vitabu viwili, labda nisome na Nahum, nisome na Hagai, nisome na Malaki, nipate neno, nipate neno. Mpaka unakuja kusahau, hata unajikumbuka wiki iliyopita nilisoma kitabu gani? Kumbe ulisoma Ezra na ukaishia sura ya kwanza mstari wa 5. Umeshapotezwa kabisa. Mungu atusaidie sana. Kwa kama nilivyokwisha sema kwamba tembea rohoni, tembea na nguvu za Mungu, kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, uwe na roho ya msamaha na kuachilia ili vita yoyote isiinuke ndani yako, na muombe Mungu akupe macho ya rohoni. Maliza kwa kusoma Luka sura ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 19. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kabla ya hapo ninaomba tusome hiyo Luka sura ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 19. Nitasoma mimi mwenyewe. Luka sura ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 19. Angalia siri ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anasema na kitu alichoweka ndani yetu. Anatuambia hivi, Luka sura ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 19. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na mawaliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu Kutokufikiri fikiri kwanza mtakapojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Angalia vita hiyo, mnachukiwa kwa ajili ya jina la Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Kumbuka kwamba Yesu na Paulo walikuwa ni watu wa vita, walipata mateso, walitupwa magerezani, Yesu alisulubiwa, na yote hii ilikuwa ni vita inatokea kwa Wayahudi, Masadukayo na Mafarisayo, walimu, na wanarudi kwake kwa unafiki, lakini wana vita ya ndani wanayopingana na Yesu pamoja na Paulo, lakini hawakuweza kuwashinda kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yao. Mungu akubariki sana.
Waweza simama pale ulipo. Na pia iko vita ndani ya nafsi. Sio mtu yoyote leo. Inawezekana vita kwenye maeneo hayo. Roho Mtakatifu amekupitisha mchana wa leo. Vita katika ndoa, vita katika familia, vita katika ile ofisi kubwa, vita katika ile biashara uliyoanzisha, vita na jamaa zako na ndugu zako, hata vita, vita katika huduma. Mungu Bwana wa majeshi,
Imeandikwa hata unywele nywele.
haitapotea. Haleluya, haleluya,
Yeye ni mwaminifu, yeye ana nguvu, yeye anaweza. Roho Mtakatifu anasema mpe vita ulionayo Yehova.
haleluya.
Aliwaambia Israeli hamtapigana, akamwambia hii vita ni yangu. Yerusalemu na mfalme Yehoshafat alipigana na Israeli akishusha mawe kutoka mbinguni.
Hauna nguvu ya kupigana, huna uwezo wa kupigana, huna silaha isipokuwa zinatoka kwa Bwana. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako tusome tukiwa tumesimama, wakati ambapo tunakwenda kufanya maombi ya vita. Na haya maombi utaanza kwa kuomba nguvu wewe mwenyewe,
Alafu pambane na wale ambao wamekuwa ni vyanzo vya vita unayopitia. Upambane na Wakaldayo, upambane na Waseba, upigane na Absalomu, upigane na Ahabu na mkewe. Pigana nao, pigana nao waliotumwa wanaoitafuta roho yako.
Mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa John anajua mjomba wake jana amefariki, ndugu yake na mama yake, na amefariki kwa ajili ya vita ardhi, kugawa ardhi, akatupiwa mauti. Umeshika Biblia yako, fungua Wakorinto wa pili sura ya 10. Nataka tusome mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Wako watu wamekaa wanapanga namna ya kukukamata. Wako watu wanapanga namna ya kukufunga. Wako watu wamekusanyana namna ya kukuangusha.
Hatuna silaha isipokuwa zinatoka kwa Bwana wa majeshi. Sote tumefika Wakorinto wa pili sura ya 10, tunasoma mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Basi naomba keyboard hiyo itatulia na sauti yoyote ile Ya weka isiwepo. Tusome sasa wewe uliyefika Wakorinto wa pili 10. Tuanze mstari wa 3. 1, 2, 3. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu
hata
kuangusha ngome.
Tukiangusha, endelea, kijinuacho kinyume na elimu
ya Mungu,
na tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii mwana wa Mungu, jina lake ni Yesu Kristo. Haleluya. Tunakwenda kuomba na kusema ya kwamba ingawa tunaoa katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Ingawa tunaajiriwa katika mwili, hatufanyi vita katika mwili. Ingawa tunalima shamba tukitumia jembe linaloonekana katika mwili, lakini vita vyetu si za mwili. Ingawa tunasoma na watu wanatuzuia tusisome, lakini vita vyetu sisi si za mwili. Hatuna uchawi, hatuna uganga. Wanataja uchawi, wanataja farasi. Tunahitaji damu ya Yesu, tunahitaji jina la Yesu, vitu ambavyo havionekani katika nyama, katika ulimwengu wa damu na nyama. Imeandikwa, silaha za vita vyetu zina Mungu, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Naamuru kila ngome ambayo imejengwa ili ufungwe, ambayo imejengwa ili upoteshwe, kila mpango, kila fikra. Hata sasa wako watu wanaangalia, wanafikiri, wanapanga. Oh, haleluya, haleluya. Naenda mbele za Bwana baada ya nyimbo hii kutoka kwa Angels of Worship, na ni nyimbo ya ushindi, nyimbo ya ushindi, nyimbo ya ushindi juu ya vita yako. Unalia kwa sababu una vita. Wengine magonjwa yao ni kwa sababu una vita, ndiyo yanayokufunga. Wengine huzuni ulionayo ikufanye ushinde kufikiri na kutafakari. Wapo wengine ambao